Ilikuwa ni siku ya hatimaye, yamebaki masaa machache sana, siku nyingi zimepita kusubiriwa siku hii ya Mei 8 ambayo kwa kiasi kikubwa ni siku aliozaliwa watu maarufu akiwemo rais mstaafu wa awamu ya pili, namzungumzia Ali Hassan Mwinyi, mzee wetu ametimiza miaka 96. Lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya kurugenzi pale Simba, Mohamed Dewji naye amezaliwa Mei 8, na leo ndio ile siku ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba pamoja na Young Africans. Mchezo huu Simba ndo wenyeji na hivyo wanawakaribisha Young Africans kunako dimba la Benjamin William Mkapa saa 11 za jioni. Je, unadhani nani atakayepata matokeo mazuri kwa pande zote mbili? Kwa mtazamo wako unaweza ukaniandikia moja kwa moja kupitia hapa. Mara baada ya hapo mimi nitasoma kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika. Utamu wa pambano la watani wa jadi kati ya Simba na Young Africans niseme ni kama unazidi kupanda mara baada ya kuwepo kwa tambo nyingi sana huko mtaani kutoka kwa mashabiki wa timu hizo mbili kongwe nchini. Muda mfupi ukiwa umebaki kabla ya mechi hiyo, pia na kikosi cha Young Africans msimu huu kimebadilisha makocha wanne ambao kila mmoja alikuja na mfumo wake. Young Africans walianza na Zlatko Kiptovic, ambako akafuata Cedric Kaze aliongoza mechi mbili dhidi ya Simba kwenye ligi mzunguko wa kwanza na finali ya Mapinduzi. Mara baada ya hapo akafuata Jumaa Mwambusi ambaye amemwachia Nabi Muhammad anayeongoza Jumamosi hii. Kutokana na ingia toka ya makocha hao, Young Africans mfumo upi wanatakiwa kuutumia ili kuweza kuvuna alama dhidi ya Simba ambao pia ukweli usiopingika wapo imara na bora katika kushambulia. Mfumo wa kwanza unaweza ukawa wa faida upande wao ni 4-4-2 ambao waliokuwa anapenda zaidi kutumia Zlatko. Faida ya mfumo huu ambao mashabiki wa Young Africans hawakuwa wanaupenda mzuri kwenye kukaba kulinda Simba ambavyo wapo bora sana katika kushambulia watawahimili. Lakini katika mfumo huu Young Africans wanakuwa na wachezaji 8 mpaka 9 wakizuia mashambulizi ya Simba yanayotokea kwa mabeki wao wa pembeni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Wakati huo huo, Simba wapo bora kwenye kuanzisha mashambulizi katika eneo la kiungo wanapocheza mara kwa mara Clatous Chama, Luis Miquissone, Rally Bwalya na Bernard Morrison kwa muda mwingi hufunga wenyewe. Ukiachana na faida ya kuzuia, watakuwa na nyingine kwenye kufanya mashambulizi ya kushtukiza ambao watakuwa wanapiga pasi chache kufika langoni mwa Simba kutokana na mabeki wa pembeni wa Simba kushambulia ama kufanya mashambulizi zaidi. Pasi inaweza kutoka kwa beki Abdul Shaibu Ninja au mwingine kwenda kwa Tuisila Kisinda na kuwakimbiza wachezaji wachache watakaobaki nyuma na kupiga pasi za mwisho kwa Yakub ambaye atakayekuwa na nafasi ya kufunga bao. Zlatko na mfumo wake huo alicheza mechi 5 bila kupoteza. Mfumo wa kocha Kaze ulikuwa ni 4-2-3-1, utafanana na ambao Simba wataanza nao. Maana yake timu ambayo itakuwa na wachezaji bora na kutimiza majukumu nafasi yake ndiyo itakayofanya vizuri. Kaze alikuwa anatumia mabeki wanne, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji watatu na striker moja, na kama wakitumia watakuwa wakipishana katika kushambuliana. Kocha wa muda Mwambusi alikuwa haeleweki. Kuna mechi anatumia 4-4-2, kuna mechi anatumia 4-2-3-1 na lolote lalenga kushambulia zaidi kuliko kuwazuia. Mwambusi na mfumo wake huo wa 4-4-2 alikuwa akitumia mabeki wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Kocha Nabi anaonekana ni mto wa kushambulia zaidi kuliko kujilinda, kwani mfumo wa wapendwa ulikuwa ni 4-1-4-1 ambao hutumia mabeki wanne, kiungo mkabaji mmoja, viungo washambuliaji wanne na striker mmoja. Nabi anaweza kuanza na Carlos Carlinhos, Kisinda Saido, Yakub pamoja na Duda Munchimbi, Fisto na Brazak. Lakini kocha wa zamani wa Toto Africans John Tegete anasema Young Africans anatakiwa kuingia katika mechi hiyo kwa nidhamu ili sio kuogopa Simba kutokana na mwenendo wa matokeo mazuri. Kwangu kama Young Africans wataingia na mfumo wa kushambulia kama ambavyo wanatumia Simba 4-2-3-1, watabishana nao na wanaweza kuwazidi na kuwafunga, amesema Tegete. Mchezaji wa zamani Abdul Chilumba amesema alipofika swala la mechi hiyo sio muda wa kuangalia mifumo, kuna wakati tu uwezo wa wachezaji binafsi unaweza kuamua kitu gani kifanyike ama kitu gani kiweze kutokea kwenye pambano husika. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe, na nikueleze tu wazi kwamba ni timu ambayo ipo kileleni mwa msimamo wa VPL kwa kiasi kikubwa, na yote kwa yote ni kwamba ana alama 61, na hivyo kama watafanikiwa kushinda mchezo wa hii leo dhidi ya Young Africans, maana yake watatengeneza mazingira mazuri ya kujihakikishia ubingwa wa VPL. Lakini yote kwa yote iko nafasi kubwa sana wa Didi Gomes da Rosa kuweza kushinda mchezo huu. Amekuwa ni kocha wa kimbinu sana, na huenda kama ataweza kuhakikisha kwamba Ana win mbinu za mwenzake hii leo. Simba Young Africans mambo ni moto, Gomez pamoja na Nabi, kazi kazi. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia inaweza kuleta taswira ya aina yake, lakini kwa kiasi kikubwa pia niseme yeyote atakayepanga ama kuchanga rata yake vizuri mchezo wa hii leo ana nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja kwenye uwanja wa comment, kisha mimi nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika ama kile utakachokuwa umekiandika moja kwa moja. Kisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana ili kutufuatilia moja kwa moja. Ziko taarifa zingine mbalimbali mara baada ya mchezo ama mara baada ya dakika 90 kuweza kukamilika kwa pande zote mbili. Nitakuwa hapa tena kwa mara nyingine kwa kujuza uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa yale ambayo atakuwa amejiri na kuchukua nafasi kunako dimba la Benjamin William Mkapa, dimba kubwa kuliko lote kwa Tanzania likipatikana pale Temeke. Na kwa kiasi kikubwa Simba ambao ni wenyeji wa mchezo, mpaka naingia kuweza kujuza taarifa hii ni kwamba baadhi ya tiketi katika kategori tofauti ikiwemo VIP A zilikuwa zimeshakwisha kumalizika kununuliwa. Kwa hiyo kama bado hujanunua tiketi yako, una lisaa ama masaa machache sana ya kununua tiketi na kuhakikisha kwamba unaingia katika dimba la Benjamin Mkapa kwa masaa haya machache yaliyosalia kuelekea kwenye pambano.